Martin Niga ni jina ambalo limesikika sana kwenye ngoma kutoka pale True Music. Okay, ilikuwa ni Banapunga Family. Wana wengi kitaa walikuwa wanajiuliza huu mwanangu huaga yuko wapi na huaga anapatikana pande zipi? Leo live kupitia Alobo Vibes TV tutapiga naye story tupate kujua yale ambayo hatukuyajua before. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kama.
Mishe vipi?
Ah, sure.
Sana.
Yani sana.
Martin Niga kama Martin Niga.
Yeah.
Labda tukiachana majina ya Martin Niga, baba mama alikubatiza majina gani?
Ya, mimi jina langu kabisa la kizalikio ni Martin. Ya, walipendelea sana kuniita kwa Kifaransa Martin. Ya, kwa Kiingereza ndo Martin. Kwa mimi na trendi kwa jina langu la kuzaliwa bro.
Okay.
Yeah.
Why Niga sasa ilitoka wapi?
Ya, Niga hiyo nilipewa na Masela, si unaelewa? Yeah.
Labda ulikutanaje na wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya Banapunga Family, I mean kuwa True Music?
Ya, True Music niliwatafuta mimi. Ya, niliwatafuta mimi maana kabla haijaanza True Music ilikuwepo New Comedy. Walikuwa wanafanya pale kina Nepa Nepa, kina Davolo. Kwa kama yani channel au YouTube, kazi ya YouTube ni biashara. Tulivyoona kazi ya uigizaji haiendi vizuri, ikabidi tufanye mabadiliko, yani tuchukue wasanii waimbaji.
Yes.
Yo, kwa nikawa nimeenda nikamfuata Kila pamoja na Dalton.
Yes.
Ndio niliwapata kwanza wa kwanza na Chaxi Wizi. Kwa nilivyopambana nao nikawa nimeongea nao, Dalton akawa ameniambia hapana, kuna dogo mwingine anajitahidi.
Yeah.
Hapo Follow bado alikuwa ni dancer yani.
Okay.
Unaona? Nikamwambia dogo gani huyo? Akaniambia Follow, anaitwa Follow. Follow unayemjua dancer yeye.
Yes.
Eti dogo anajitahidi. Ah, mimi nilimdharau nisikufiche.
Okay.
Nilimdharau sana tuka tunapambana hivyo.
Yes.
Walikuwepo wasanii watano. Nikaona katika hao watano ngoja wafanye wote, afu mimi mwenyewe nitachambua atakayefanya kazi vizuri atabaki.
Yes. Okay.
Kwa hiyo walivyofanya zile kazi mbili ilikuwa Demobe kama sijakosea na Noma.
Yeah.
Nikawa nimechambua mimi kama mimi, akabaki Follow, Kila na Dalton. Walivyokuwa wamebaki hao, Kila mwanangu alikuwa na mapromise yake na jamaa yake fulani huko, sijui alimwahidije akienda Marekani, sijui atamnunulia gari.
Yeah.
Ilipofika jamaa amefika Marekani akawa amejitenga kidogo na True Music. Kwa sio kwamba eti Kila alitimuliwa au alifukuzwa au aligombana na mtu, a. Na tukaona haina noma, maana hapo tayari ilikuwa ishaanza B ya True Music ambayo ni True Lion.
Yes.
Alikuwepo Siriwanje, Young Fisi pamoja na Justin Melody.
Yes.
Kwa hiyo tukaona haina budi tumchukue dogo Young Fisi apande asibe ile pengo la Kila, na ndo True Music kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Labda ni kipi ambacho hatukijui kwa vijana wako? Amini kuwa tabia nini? Maana wewe kama boss lazima uelewe tabia ya vijana wako ikoje.
Wako fresh, unajua kitu kama tabia ya mtu huwezi ukaweka wazi kwenye media. Ila mimi kwa nilivyoishi nao wako fresh tu, maana tulizoeana.
Okay.
Yeah.
Wako poa sana.
Wako poa, walinizoea kwa tabia yangu na mimi nikawazoea kwa tabia zao. Yeah.
Ila kitaa kuna zile mbambamba ambazo zinaendelea mpaka muda huu. Amini kuwa True Music kulinganishwa na Grand Music. Kwa upande wako kama manager iko poa?
Inaweza ikawa iko poa na isiwe poa. Ya, kutokana na kazi. Kazi za Grand Music wanaona na za True Music wanaona, ila mashabiki wenyewe ndio wanaweza wakatofautisha.
Okay.
Mimi kama mimi siwezi nikasema hapo hapana True Music imepiga sana Grand Music chini, hapana, siwezi nikatoa kauli kama hiyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hivi ushawahi kupiga hesabu labda siku moja unaweza ukawa miongoni mwa manager wa Grand Music au vipi?
Kama ndo kama nilivyotanguliza, mambo ya YouTube ni biashara. Inawezekana na isiwezekane. Lakini kwa tulivyoishi hapa kwetu, mazingira hapa kwetu Camp la, inaweza ikawa ni vigumu kidogo, lakini inaweza ikawezekana. Yeah.
Okay, Martin Niga kama Martin Niga, sawa. Umetupa story fupi kuhusiana na issue nini ulivyokutana na vijana kwenye biashara, lakini historia yako fupi Martin Niga kama Martin Niga, hapo before ulikuwa ni nani kabla ya kuwa manager?
Mimi nilikuwa mpenzi wa kucheza mpira.
Okay.
Yeah, nilikuwa nacheza mpira. Ndo nikawa nimeachana na mambo ya mpira. So unajua mtu waga anaangalia future ya maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo niliona kwenye mpira hamna kitu, unaweza yani ni kujiumiza tu.
Yes.
Unaumiza kichwa afu hamna chochote.
Yes.
Kwa hiyo nikaona ngoja nianze business zangu, yeah.
Okay.
Ndo.
Uliamini kwenye kusupport muziki nini inaweza kupushi au unafanya kwa support vijana kwa ajili ya upendo?
Ndio, unajua katika biashara ya YouTube kwanza utakuwa umewasupport watu.
Yes.
Alafu baadaye tena unakuwa unajisupport wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Martin Niga, hivi punde utaondoka mahomo hapa na kuingia upande wa pili ambao ni Mamtoni Marekani kule, sawa? Alafu tunaelewa kuna zile kauli ambazo watu wanadai kuwa mtu akiendaga kule abadilika paka kiakili kabisa. Utaendelea kusupport au ndo vile utaenda kufanya mambo yako ya kibiashara kama unavyodai nini? Unaweza ukawekeza pesa afu ukaja na mtaji wa kuuza magari ya Afrika, iko poa pia.
Yeah, unajua hata kama nikijiwekeza kwenye biashara fulani, ila wana nilioishi nao haiwezekani mimi kwa sababu maana tumetoka mbali sana na sijawahi kugombana na mtu hata mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo wanasemaga kwenda kule ndo kusahau watu waliobaki huku, ila mimi naamini ni akili ya mtu na moyo wa mtu.
Okay.
Ya, na mtu akitoka humu kambini kilelema hajawahi kushika hata 10,000 ya kwake kumiliki, ndo anaendaga kupaparika na hela ya kule.
Okay.
Yaani anakuwa na wanyima hata wana waliobaki huku. Ya, kwa ndo kama hivyo.
Ndio kama hivyo, sio?
Ya.
Lakini wapo madansa ambao wapo mtaani, sawa, kama ulivyodai hapo before, wakati unamchukua Follow alikuwa ni dansa, ukamfanya kuwa msanii na akafanya vizuri, na mpaka muda huu anaendelea kutuwakilisha vizuri na kutuheshimisha. Labda una lipi la kuwaambia madansa ambao wapo mtaani na huku akiwa na ndoto ya one day waje kuwa wasanii wa kuimba?
Ya, unajua blaza, kila kitu ni kufocus. Kwanza mimi nilichomshukuru Follow alijituma, na alivyojituma kweli kipaji chake ilikuwa sio kudensi. Tunaweza tukasema kipaji chake ilikuwa ni kutoboa kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo na yeye anaweza kawa ana dance kumbe bado anajitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo kama amejiamulia kwamba nitafanya muziki ajitume tu, anaweza kawa kama Follow au kama Nyago au kama wengine kina Emoda, si unaelewa?
Okay.
Ya, kwa hiyo kitu muhimu ni kujituma tu katika kile kitu ambacho unaona kwamba kinaweza kikakufanikisha kwenye maisha yako.
Yes.
Ya.
Hapo before Martin Niga uliwahi kuzimiwa simu na mtu ambaye anapatikana Mamtoni au vipi? Baada ya kumwomba msaada nini akakuzimia simu au akakupa ahadi afu akakukatia?
Mimi sidhani.
Hajawahi kutokea mtu kama huyo. Na kwa wale ambao wana vitabia kama hivyo, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV? Amini kuwa wewe mwenyewe ndio ulitoa ahadi. Bwana, mimi hii ngoma, hiyo ngoma ambayo mmeitoa hapo mimi nitazami ni mavazi. Alafu wakati wa location ukifika unampigia simu anakutolea nje kabisa.
Ya, unajua ahadi ni deni wanasemaga Waswahili. Na mtu unapomwambia mtu kwamba nimekuahidi kitu fulani, alafu baadaye uje kumwambia kwamba da mwanangu nimefeli sijui hivi na hivi. Yaani bora tu ukimwambia mtu nimefeli kuliko ile kumzimia simu afu unamkalia kimya, inakuwa so fresh kabisa yani.
Okay.
Ya, kwa inakuwa sio tabia nzuri, maana yule jamaa unaweza kumwambia mtu kwamba nitakutumia kitu fulani afu akawa ashakipangia kile kitu mipango, afu kafika siku kama ile, yani ukawa umemrudisha nyuma kwenye mipango yake, inakuwa sio vizuri kivile.
Okay. Yeah.
Ya.
Labda Martin Niga kama Martin Niga, na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, da, wazidi tu kutufuatilia bana Ponga kwa ujumla pamoja na Alobo Vibe TV, wasitupilie mbali. Ya, na wanitakie tu mimi safari njema, maana huko ninapoenda mwanangu da natumia vyombo vya moto, si unaelewa?
Asante sana. Hauzi.
Ya.
Wasanii wako niliokuta kwa Spedi Beat, sawa. Lakini bahati nzuri alikuwemo Emoda mle ndani. Emoda alitoa kauli fulani ambayo alidai kuwa haujampa taarifa baada ya Follow kumuuliza Emoda kuwa da bro, ilikuwaje hujaweka sauti kwenye ngoma kumwaga Martin Niga. Emoda alidai kuwa jana mlikuwa naye lakini haujampa taarifa.
Ya, mimi Emoda sio jana, mimi Emoda ni mtu wangu wa karibu sana tu.
Yes.
Ya, katika wasanii tofauti na lebo ya True Music au Bana Ponga, wasanii ambao nina ukaribu nao.
Yes.
Ya, Emoda ni namba moja, naweza nikasema hivyo, lakini ilitokea tu hivyo. Ya, track ambazo ashafanya na Follow ni nyingi sana, kwa hata na ya kwangu angeingiza na asingeingiza, ila mimi naishi naye tu vyema na nilimpa taarifa, ila sikutaka kumwambia kwamba kuna All Stars natakiwa ukaingize sauti, sikutaka kifupi.
Yes.
Yeah.
Okay, basi asante sana kwa muda wako.
Haina noma.
Afu tunakutakia safari njema.
Asante sana.
Bye bye.